Basi huyu ndio siku ile tulivyokutana pale ndio tulikuwepo na huyu hapa, yaani huyu mdogo wangu kabisa kutoka nyumbani huko.
Nyie wa Makonde
Sisi wa Makonde.
wote.
Kibishibishi.
Naam shemeji.
Nashukuru kweli ulivyokuja.
Asante, nishakaribia shemeji.
Yaani toka siku ile ndio unakuja leo na umekuja muda mwafaka. Mama.
Naam.
Ehe, yaani huyu mke wake huyu hapa. Sasa hebu niache kwanza. Hapo wewe sijui upoje? Ina maana huyu mama wewe mheshimu? Kwani mimi naongea pumba hapa? Sasa sikiliza mama. Kwa hiyo hawa wamegombana.
Eh.
Ehe, kama kugombana mimi nikasemaje, bora waje hapa hivi ukafanya vizuri kweli na kumkuta huyu bibie. Kwa hiyo wafanyeje, waelewane.
Kwani nyinyi kwani huyu ana matatizo ya akili?
Nasra, ujue nitakupa manda, yani nitakumenya, mimi nitakumenya, usinichukulie sipoti sipoti, nitakumenya.
Kwani baba, kama alivyosema mimi ni mtu mzima lakini simezi nyumba wala mawe.
Naam mama.
Ila umri wangu umesogea. Mtu kwamba wewe mtu mzima kama unameza mawe vile, lakini mimi simezi mawe. Ila ninachokwambia baba, ndoa, watu wanasema ndoa ndoano, lakini zile ni nyimbo tu, lakini mkitaka ziwe ndoano zinakuwa. Mmeoana kwa raha zote, na siku ya ndoa yenu mbingu saba zilifunguka, na siku kama itatokea ukampa talaka huyu, mbingu zote zinafunga. Mungu hataki, Mungu anachukia taraka, Mungu anafurahia ndoa. Mna watoto?
Hapana.
Haya, unaona sasa, kumbe hata watoto bado. Inaonekana kwamba ndoa yenu nyinyi haina miaka mingi. Wenzenu sisi tumevumiliana mpaka tunafiana na baba zenu, mpaka tunafiana na baba zenu. Kuna mazuri, kuna mabaya. Wewe umezaliwa na wazazi wako na wakazaliwa wazazi wako, kulingana moja kwa moja sio rahisi, ni kuvumiliana. Naomba urudishe moyo mwanangu, mbembeleze mke wako, mbembeleze mpenzi wako, mweke kifuani, mwimbie nyimbo apate kulala, mapenzi yarudi. Kwani kuna nini mwanangu?
Hey, da Fatuma bwao.
Mdogo wangu.
Vipi tena huku?
Ndugu yangu, usiniite jina hilo. Mwenzako hapa mimi sijulikani kwa jina hilo la Fatuma Wabwele. Mwenzako hapa mimi najulikana kwa jina la Datu. Basi. Ukiniita hilo ndugu yangu utanitia katika msala mpya.
Yaani dada, yaani huko anapokusaka shoga yangu. Yaani hata siamini ninavyokuona hapa. Na maana mimi kila siku niko hapa. Kuna shoga yangu anakaa hapa kila siku, mimi niko hapa.
Mdogo wangu, naomba haya tunayoongea tuyachimbie shimo, tuyafukie, yasionekane tena kabisa. Manake mimi hapa mtaani najulikana kwa jina la Datu. Hilo jina la Fatuma Wabwele kule kule. Kwa hiyo wewe ni mdogo wangu na ndo naye kutegemea. Huo ni stili.
Mama, kiufupi mama, mimi mke wangu nampenda sana. Na mke wangu chochote ambacho alichokuwa anakihitaji nilikuwa nampa kwa wakati. Mshahara wangu wa mwisho wa mwezi nikipata mimi nampa yeye. Bili za maji za mule ndani nilimkabidhi yeye, ndo anasimamia na pesa anachukua yeye. Kodi za nyumba za ndani mule zote anachukua yeye, anachukua yeye. Chochote milioni 2, milioni 3 kwenye mchango namkabidhi yeye mama yangu, mke wangu mimi. Chochote mimi nampa. Lakini mimi mke wangu huyu kwa yote ambayo nimemfanyia bado mke wangu mimi aliziki. Sasa mama, haya mambo yanaongeleka. Haya na shida chochote, mimi nafahamu vizuri tu. Ili akae street ya nyoka yakae vizuri. Na mke wangu ili mali niendelee kuishi naye, nimpe masharti moja au mawili, lakini moja ndio kubwa.
Ndio naam.
Ili niweze kumsamehe mke wangu na tuishi kama zamani, itabidi mke wangu anipe tendo la ndoa kwa wakati ninavyotaka mimi, kwa sababu mama, mimi sipati tendo la ndoa kwa wakati ninapohitaji tendo la ndoa mama sipati, ila akitaka yeye Mimi naomba nipate tendo la ndoa.
Ai,
Ah, maisha mpaka lini mama? Mimi nimechoka mama.
Hata usijali dadangu, mimi na wewe tulikotoka mbali. Iweje leo nifanye hivyo? Sitaonekana sina fadhila, mimi sina utu shoga yangu. Hata siwezi mimi na wewe. Hapana, siwezi kabisa dadangu kufanyia vituko kama hivyo. Yaani nimefurahi nilivyokuona, lakini uko sasa, uko. Mshike mshike hivi. Hivi nakwambia shoga yangu. Huyu yuko wapi? Yuko wapi? Wewe ndio unamjua dada yako. Ah, tuambie yuko wapi? Nikamwambia mimi simo. Mimi simo, hata sijui alipo. Sawa. Kaambia sijui kabisa alipo. Mtafuteni wenyewe. Wewe, yaani nimefurahi hivyo kuona.
Karibu. Karibu, tunaendelea kufuafua hapa, si unajua tena tunakimbiza kimbiza.
Haki ya Mungu, yaani milima haikutani, binadamu tunakutana.
Lete mpe mdogo wangu.
Mpya, yaani mpya zimejaa kibao. Yaani huko kitu huko shoga yangu. Huko ukotoka. Kivumbi na jasho. Wananifuata mimi, huyu dada yako yuko wapi? Umemficha? Si na nini? Kaambia hapo hapo. Hapo hapo. Nimemficha wapi? Mtu mzima yule anafichika? Anafichika, mtafuteni. Si yani hayo mimi hayanihusu. Wewe si ndo dada yako? Si nini kelele mpaka harusi nyinyi mmefunga kwako.
Haya mwanangu, inakuwaje? Huyu ni mume mumeo, eh? Leo kazungumza yote yale ya ukweli. Leo mwanangu, kuna matatizo gani wewe? Kula unakula, kulala unalala, raha mustarehe, na mtoto hamjapata. Kwa nini msivumiliane wanangu, mkaunda familia yenu? Kikwazo gani hasa wewe mpaka unasema simtaki katu, simtaki katu? Maana yake nini mwanangu? Unapokwenda kukuangalie, usije ukaenda ukarudi kisengele nyuma, usije ukaenda ukarudi kisengele nyuma, wakati huo sasa ushamkosa, keshapata wake. Mwanangu, rudi kwa mumeo. Kaya, kwa nini unamnyima lakini wakati ni haki yake? Hivi kakuolewa kwa sababu ya nini? Kaoa kwa sababu ya nini? Kwa sababu huyu hapa anajua kufua huyu, anajua kuosha vyombo huyu, anajua kutandika kitanda huyu, lakini kaoa mke wapate kupata watoto, na watoto wanatokana katika tendo la ndoa. Mwanangu, leo hutaki, unataka ukampe nani? Leo hutaki, huyu afanyeje?
Mama, sikiliza nikwambie. Nakuheshimu sana tena sana.
Mimi hata usiponiheshimu, hata usiponiheshimu, huyu mkorofi eh?
Sikiliza nikwambie, nisikilize basi. Huyo mapenzi yako unataka kwangu mimi mapenzi ya nini? Arubadili au?
Hiyo kopo hiyo fungu tu.
Mimi basi ndo nataka acha niongee. Unanijua kama mimi ndimu na zaidi ya limau. Huyu ni kopo tu. Sikiza mama nikwambie. Yesu amezibaziba, ameziba ufa, mimi najenga ukuta. Huyu mwanaume huyu pindi tu kwangu mimi. Huyu mwanaume huyu kopo. Yaani jogoo pandi nini? Jogoo pandi mtungi mama, mimi nakwambia kweli.
Mwache.
Huyu hapa jogoo pandi, yaani lepe lepe lepe. Huyu. Sasa mimi nasema kweli niache, mimi naongea, namaliza. Sasa yeye kakanyaga. Mimi hapa ndo naachimba. Sikia nikwambie, huyu mwanaume sio mwanaume. Mimi simtaki hata kidogo. Alafu mimi mwanaume wangu mashupavu. Yaani wakisimama wamesimama mpaka wanafika kama Dodoma, Mwanza, Arusha, Mtwara, lakini huyu hata hapo penye hapo Mbagala afiki. Ni wa nini? Sitaki.
Inatosha, inatosha baba, kama kusikia umesikia, sio riski yako.
Mama,
Mimi nikasema anaangalia juu kule, anaangalia kunguru, anaangalia nyaya za umeme, anaangalia nini?
kwa sababu mimi hapa ni jumbe, kwa hiyo naangalia mazingira. Kwa hiyo nikiona nyaya kama hizi zimenanani,
Ah, wewe TANESCO.
sisi ni serikali. Sisi ni serikali. Kwa hiyo chochote yaani majanga yote akitoka ndani hapa, mimi hapa na
Haki ya Mungu, mjumbe wange kwa watano hatari.
maisha ngekuwa yaani maisha ya mazuri. Yaani wewe.
Niambie lakini shoga yangu,
Haya za nyumbani huko.
mkaza mwanangu safi, najitahidi kutoka asubuhi kufanya mazoezi, narudi napata chai, sitaki kukaa sana pale mwenzio. Ile hivi na hivi mimi sipendi. Kwanza mimi sipendi karaha ndani ya nafsi yangu. Sipendi karaha ndani ya nafsi yangu. Ukinichokoza mimi nachokozeka, unajua. Tunakwenda sambamba. Mimi sitaki kutania, unajua, na ndio maana sitaki kukaa naye hivi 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 hivi. Sitaki.
Wale wana hela bwana. Mimi sina hela. Mimi najua mwenyewe jinsi maisha yangu ninavyoendesha naendesha vipi, lakini tutafika tu. Vipi ile ndoa? Mimi nataka kukuuliza. Bwana, ile ndoa ya ndugu yako vipi?
Wale wanandoa wale mama, mimi nilijitahidi. Kujitahidi kwangu kuwaita pale kuwapatanisha, lakini mama mimi kushindwa. Kushindwa kwake bwana huyo anasema mimi najua kuoa kuacha siwezi. Bibi huyo naye anasemaje na mimi talaka yangu utaitoa. Hata ufanye nini talaka yangu itaitoa mama hapa gumu. Mimi nikasema mambo haya mimi siyawezi. Kama mambo haya nyinyi hamtaki kuna nini bwana hataki kuacha, mtu anataka aache. Jamani mimi mambo haya nitashindwa. Siwezi.
Sikiza nikwambie. Yule ndugu yako ni mbishi sana. Yule ndugu yako anajiona mzuri. Yuko Dar es Salaam. Katoka huko Mtwara kwenu huko Makondeni kaja Dar es Salaam anajitia mzuri. Jamani ndoa. Jamani ndoa, ndoa ni ibada unajua. Halafu pia na bahati kuolewa. Yule baba tunamuona ni raimu tu, lakini yule dada anajiona mzuri, ana maneno machafu, anataka talaka. Jamani, wanaume siku hizi hamna. Wanawake tuko wengi sana. Na ndio maana wakina mama, wakina dada wanajitahidi sana kuchukua mikopo kufanya biashara zao. Wanaume hakuna. Lakini ndugu yako jaribu kukaa naye. Ita upande huu, kikeni, ita kiumeni. Kusanyaneni, ongeeni, mnusurishe ndoa ya yule binti. Atateseka, atapata tabu. Wanaume watamtumia tumia. Mwisho wake kule.
Mimi sina shida. Mimi nitaita ndugu zake kikeni kiumeni tukae pale. Kama wataelewana mke na mume au na ndugu zake wale wakishindwa na nini, mimi sielewi itakapoishia, lakini mimi nitajitahidi mama yangu.
Jitahidi.
Ikishindikana mimi naachia ngazi.
Jitahidi, jitahidi kuunganisha ndoa. Ita wa kiume na wa kike kama ulivyoongea ndugu yangu. Itengeneze ile ndoa kama mahala pamoja. Mimi nenda hivi.
Wewe nenda hivi, mimi kanaotoka kwenye mishemishe zangu au kwenye kuwa wananchi. Kazi yangu ile niliyokuja kwenu ile kuja kuambia ni masuala ya usafi. Sijamaliza. Kwa hiyo hapa kila nyumba napita hapa kuja kuambia jamani, takataka mtoe usafi. Jamani, vyoo humo kusafisha. Watu wanapita kupuliza kupuliza dawa, muonyeshe ushirikiano ndio hii.
Lakini wewe jua lako, mvua yako, hivi pale kuna nini hasa mpaka unahangaika kiasi hiki?
Mimi kulipo silipwi, hii kazi hii ya wito. Wito wake nini? Mimi hapa nina mihuri. Nikiwa na mihuri kama yule mwenye mkopo wa chupi mkononi, damu kukausha damu yule akija, basi namwambia we lipia muhuri huu, mimi nanunua, anatoa 200 pale, mimi napata hiyo.
Sio kwa kuhangaika huku. Mimi najua bwana.
Hamna chochote tunachopata.
Lolote.
Yaani wewe, yaani haukausha damu chupi mkononi, hao kazi wanayo.
Binti yangu. Hey, jamani. Hujambo mwanangu?
Jambo, shikamoo.
Marhaba, salama.
Salama.
Ai ai ai, yaani sikutegemea kabisa kama nitakukuta njiani hapa. Oh, utokea wapi wewe?
Si unajua tena ninaenda huko kwenye mitikasi yangu.
Na ndio maana naambia wanangu mtulie jamani. Hivi hea hea katika mitaa mwenyewe huone aibu binti yangu? Hebu ona kwanza aibu. Hebu jionee mwenyewe haya. Unamkataa mume kwa ajili ya kutembea tembea, unatembea, unarudi, unatembea, jua lako mvua yako. Kweli binti mzuri kama wewe unatakiwa ushaolewa ndugu yangu, uko ndani wajipikia chapati za maji na mumeo kwa furaha zote. Leo wewe kiguu na njia, mara uteremshe, mara upande. Huoni hata haya? Huoni hata aibu? Mimi nakuomba fanyeni juu chini, mkutanishwe, urudi nyumbani kwako, urudi kwenye ndoa yako. Haya sio maisha unayofanya. Maisha gani haya? Nenda rudi, nenda rudi, nenda rudi kutwa nzima. Wanaume watakudharau. Haki ya Mungu, wanaume watakudharau. Nini sasa kijana mzuri unapeperuka peperuka kama upepo?
Nisikilize wewe bi mkubwa. Maana wewe wala heshima. Sasa na leo nakucha heshima.
Mimi?
Hivi unaambia sijui wanaume sijui uzuri hauishi. Kwa nini kwa mimi najivunia uzuri wangu? Au mimi kwa nini najisifia mwenyewe? Mimi nasifiwa na watu. Hata sio nisifia wewe, nasifiwa na wanaume marijali. Kwa hiyo mimi nataka nisumbue wewe niangaishi. Umeelewa? Siku ile pale nikustai kwa nyumba pale kwa dada yangu yule mtu yule, nikustai sana. Unakuja pale unadandia gari kwa mbele utagongwa wewe.